Njombe 2020. Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Naam, hujambo na karibu mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo nchini Tanzania. Naikaribisha katika matangazo haya. Mimi naitwa Dickson Kanyika na nikukumbushe tu kwamba nazungumza na wewe sasa hivi nikitokea hapa mkoani Njombe katika viwanja vya Gilgal Secondary School, lakini pia viwanja vya shule ya msingi ya Gilgal. Mkutano huu ni kukumbushe tu kwamba ni mkutano ambao umeandaliwa na shirika la Gilgal Redemption Ark na unaletwa kwako moja kwa moja na vituo vya Star TV na Star TV Religion. Karibu sana hapa mkoani Njombe mtazamaji popote pale ulipo. Kumbuka unaweza kushiriki na sisi moja kwa moja kwa kuchangia ujumbe wako kutoka popote pale ulipo kwa kushiriki nasi kupitia nambari ya simu ya 0628 55 50 97. Hiyo ndo nambari ya simu ambayo unaweza ukashiriki na sisi. Naam, kwa kuanza mkutano wetu basi naomba niweze kumkaribisha Mwalimu Daniel ili aweze kutufungulia mkutano wetu, na baada ya hapo nitakaribisha wimbo tayari kwa ajili ya kumuinua mwinjilisti Andrew Chikwanda. Mimi naitwa Dickson Kanyika na nyuma ya kamera yuko Paul Masai na msimamizi wa matangazo haya ni Godlisten Kitomari. Karibu.
Basi tufumbe macho tupate kuomba. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu umekuwa ni mwema kwetu na umetupa kibali cha kuwepo mahala hapa kwa ajili ya kusikia neno lako. Ninakusihi Mungu wa mbinguni ukatusamehe makosa yetu ili tupate kibali machoni pako zaidi. Na wakati huu ninakusihi malaika wako takatifu ukatawale eneo hili, na ninakusihi ukamtumie mtumishi wako kadri upendavyo, ili kusudi kwamba watu wako wapate kubarikiwa zaidi. Na ndivyo tuombavyo tukiamini uwepo wako utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Nilizama shimoni mwa dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Yesu alinyosha mkono wake, kaniita niende kwake. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda watu. Alimwaga damu yake ili sote tuokolewe.
Sote tukae chini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi nawakaribisheni wote mahali kote mlipo mnaofuatilia mahubiri haya kwa njia ya Star TV, Star Religion pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii. Naamini kabisa tunakwenda kubarikiwa na tunabarikiwa sana kwa sababu tunajifunza neno la Mungu, tukichimba, tukielewa huyu Mungu wetu wa pekee, Mungu muumba wa mbingu na nchi, Yesu Kristo Mwokozi wetu. Jana tulijifunza kumjua Yesu. Tulijua kwamba kumbe Yesu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu kufanyika mwanadamu, alichukua umbo la kibinadamu kwa sababu aje kutukomboa sisi wenye dhambi ambao tulianguka. Upendo wa ajabu. Lakini leo, siku ya leo, pendwa mtazamaji wangu, tunakwenda kujifunza habari za upendo mkuu. Upendo mkuu. Somo la pekee ambalo hata mimi mwinjilisti ninalishangaa juu ya Mungu alivyo. Upendo mkuu. Ndugu yangu, mtazamaji wangu, unayeniangalia na kunitazama hapa, tunaposema upendo mkuu, Mungu ndiyo ameutoa kwa mwanadamu. Haleluya. Upendo mkuu. Katika kitabu kile cha Yeremia 31 pale mstari wa 3 anasema hivi: Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mungu anasema kwamba nimekupenda we mwanadamu kwa upendo wa milele. Kwa sababu hiyo ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Upendo huu ni wa pekee sana kwa ajili ya mwanadamu. Mungu anasema mwenyewe, wewe uliopo hapo, unayenisikia, unayenitazama, anasema Mungu amekupenda kwa upendo wa milele. Mwanadamu kuanzia yule anayezaliwa, huyu mtu mkubwa, kila mwanadamu anayepumua, Mungu anasema kwamba amempenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana amekuvuta kwa fadhili zake. Lakini bado tunaona upendo wa Mungu ulivyo katika kitabu cha Yohana 10 pale mstari wa 10 na 11 anasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hapa katika kitabu cha Yeremia anazungumza kwamba Mungu amempenda mwanadamu kwa upendo wa milele. Kitabu cha Yohana anasema kwamba yeye ni mchungaji mwema, ameutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Upendo wa Mungu wa ajabu. Katika kitabu kile cha Yohana 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Pendwa mtazamaji, Mungu alitoa vyote kwa ajili ya mwanadamu. Mungu alitoa vyote kwa ajili ya mwanadamu. Usije ukajidharau, usije ukajiona mnyonge, usije ukajishusha. Mungu anakuthamini we mwanadamu, Anakupenda kwa upendo wa milele. Yeye ni mchungaji mwema, ameutoa uhai wake kwa ajili ya wewe mwanadamu. Haleluya! Yeye ni mchungaji mwema, ameutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, ameutoa uhai wake kwa ajili ya mwanadamu. Mungu anatupenda ndugu zangu wapendwa. Upendo wake Mungu hauwezi kufananishwa na upendo wa aina yoyote unaouona katika ulimwengu huu. Mpenzi wako anakupenda sawa, anasema my sweet, my dear, lakini upendo wa mwanadamu ni mfupi. Mungu anasema anampenda mwanadamu, upendo sio nusu nusu, upendo wa milele. Bwana asifiwe sana. Sasa unaweza kujiuliza kwamba kwa nini Yesu alikuja hapa duniani? Hilo ni swali ambalo unaweza kujiuliza, kwa nini Yesu alikuja duniani? Ndugu yangu, mtazamaji wangu, nataka nikwambie kwanza utambue Yesu huyu ni Mungu halisi. Dunia hii ilipoanguka katika dhambi, hakuna mwingine angeweza kumwokoa mwanadamu. Maana yake ni kwamba dhambi ilikuwa ikitupelekea kupotea, kufa na kupotea milele. Tungekuwa tunazaliwa, tunaishi na kufa, hakuna maisha tena. Ndiyo maana yake, hakuna uzima tena. Lakini Mungu kwa kutuonea huruma alikuja yeye mwenyewe. Hakutuma malaika, hakutuma kerubi, hakutuma serafi. Mungu alikuja yeye mwenyewe, alichukua umbo la kibinadamu. Ndio maana unaweza kujiuliza, kwa nini Mungu alitupenda? Kwa nini Mungu ametupenda kiasi hicho? Na kwa sababu gani alikuja duniani? Ni kwa sababu ya upendo wake, upendo wa ajabu, kwa sababu anajua thamani yako, anajua alivyowekeza ndani yako. Bwana asifiwe sana. Sasa katika kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 21 anasema hivi, katika kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 21 anasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wote na dhambi zao. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kumbe kuja kwa Yesu duniani na kuzaliwa katika umbo la kibinadamu, ama ningesema hivi, Mungu kuchukua umbo la kibinadamu hata akazaliwa ni kwa sababu ya kumwokoa mwanadamu na dhambi zake. Ni kumwokoa mwanadamu na dhambi zake. Hiyo ndio maana yake. Sasa labda katika kitabu pia Yohana wa kwanza 4 mstari wa 10. Yohana wa kwanza 4 mstari wa 10 anasema hii ndiyo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Yesu alikuja duniani, Mungu alichukua umbo la kibinadamu akazaliwa, ambaye tunamuita Yesu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kutuokoa sisi na dhambi zetu, pia kufanya upatanisho na dhambi zetu. Sasa swali linakuja kwamba kama Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi, hii dhambi imetoka wapi? Dhambi imetoka wapi? Na dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Imetoka wapi? Nani mwanzilishi wa dhambi? Haya ni maswali ambayo yanaweza kuwa unaweza kujiuliza, dhambi ni nini? Kwa sababu hapa anazungumza kwamba Yesu alikuja kwetu duniani ni kwa sababu ya kutuokoa na dhambi zetu. Dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Katika kitabu cha Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4 pale tutapata jibu. Anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa kuwa dhambi ni uasi.
Uasi wa nini? Kwa sababu unaweza kuasi mambo mengi. Naweza kuasi, naweza kumwasi mke wangu au mke wangu akaniasi mimi. Sasa uasi unaozungumzwa katika maandiko matakatifu ni uasi wa namna gani? Katika kitabu cha Isaya 24 pale mstari wa 5 anazungumza jambo la pekee. Anasema tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Kumbe uasi unaozungumzwa hapa ni kuasi sheria, kuvunja amri. Na tena pia anazungumza pale ni kuvunja agano la milele. Ndiyo maana ya uasi. Kumbe dhambi ni uasi wa sheria. Dhambi ni uasi wa amri za Mungu katika maana ya Biblia. Dhambi ni kuvunja agano la Mungu. Dhambi ni uasi wa sheria ya Mungu. Wapendwa watazamaji mnaonitazama, Mungu awabariki. Twende pamoja tunapoendelea kudadavua hii Biblia ili itusaidie, kwa sababu ni upendo wake Mungu kwamba wanadamu tusipotee bali sote tupate kuokolewa. Niwaambie kwamba ni lengo la Mungu kwamba mwanadamu aokolewe. Mwanadamu aokolewe. Hiyo ndio ni mpango wa Mungu. Sasa dhambi ni uasi. Sasa unaweza kujiuliza, kama Mungu alimuumba mwanadamu katika ukamilifu wote, kwa sababu Mungu alipomuumba Adam na Eva aliwaumba katika uzuri wote. Walikuwa safi kimwili, kiroho. Walikuwa na umbo zuri lenye kuvutia. Walikuwa wamepewa mamlaka ya kutawala, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kumbe Adam na Eva walikuwa katika sura ya Mungu. Sasa kama walikuwa wakamilifu, hii dhambi imetoka wapi? Dhambi imetoka wapi? Na tuangalie nani mwanzilishi wa dhambi. Hayo ndio tunaweza kuyafahamu. Je, ni Adam? Je, ni Eva ambaye ndio alikuwa yuko katika bustani? Watu wengi wanafikiri kwamba labda mwanamke yule ndiye mwanzilishi wa dhambi. Nataka kuambia hapana. Labda Adam ndio mwanzilishi wa dhambi. Hapana. Hebu tumfunge kengele. Nani mwanzilishi wa dhambi? Mwanzilishi wa dhambi ni nani? Kama Mungu alimuumba Adam na Eva katika hali ya uzuri na mvuto wa pekee sana, wenye sura ya Mungu. Sasa nani aliyeanzisha dhambi mpaka Adam na Eva wanaingia katika hatia? Mpendwa mtazamaji wangu, katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8, naomba twende pamoja. Anasema hivi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Azivunje kazi za Ibilisi. Kumbe neno la Mungu, maandiko matakatifu, Mungu wetu ndio maana ametupatia Biblia itusaidie sisi wanadamu kuelewa mambo kadha wa kadha. Mungu hajaficha, ni kwa sababu ya upendo wake kwake. Ni baraka Mungu kutupatia Biblia. Sasa mwanzilishi wa dhambi ni Ibilisi. Mwanzilishi wa dhambi ni Ibilisi. Na pia anazungumza pasa, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Tangu mwanzo Ibilisi ndio mwanzilishi wa dhambi. Si Adam, si Eva, wala wayote, bali mwanzilishi wa dhambi, wapendwa, tunamfunga kengele, ni Ibilisi. Ni Ibilisi. Lakini unaweza kujiuliza kwamba hivi majina mengine ya Ibilisi ni yapi? Majina mengine ya Ibilisi ni yapi? Katika kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana pale mstari wa 12 mstari wa 9 anazungumza pale majina mengine ya Ibilisi, labda tuweze kuelewa. Wakati mwingine unaweza kujiuliza huyu Ibilisi ni nani? Ikawa ni msamiati kwako. La, sasa hapa katika kitabu hiki cha majina mengine ya Ibilisi Kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 9 anasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Wapendwa watazamaji wangu, unaposema Ibilisi ndiye joka, ndiye nyoka wa zamani, huyo ndio shetani. Biblia inajaribu, ndio maana wanasema Biblia inajitegemea, inajitafsiri yenyewe. Maana yake kwamba katika kitabu cha Yohana anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Ibilisi ni nani? Biblia kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 9 anasema huyo ni yule nyoka wa zamani au joka au Ibilisi au shetani ambaye anaudanganya ulimwengu wote. Tunapozungumza ulimwengu wote, si dunia yote, si dunia yetu tu, hata katika anga zingine, kwa sababu yeye ana historia yake. Sasa kama tumeelewa kwamba kumbe mwanzilishi wa dhambi ni Ibilisi au joka au nyoka wa zamani au shetani. Sasa huyu shetani ametoka wapi? Huyu shetani ambaye amesababisha madhara makubwa katika sayari yetu hii. Watazamaji wapendwa, nataka niwaambie madhara ambayo dunia hii tunayapata, shida zote tunazozipata, hata hizi barakoa tunazozivaa, hiyo yote ni shida ambayo shetani ameileta katika sayari hii. Mahangaiko yote, mateso yote, shida zote, magereza, kila aina ya shida, mauaji, majambazi, kila aina ya matatizo ni shetani ameyaleta haya yote katika sayari hii. Hayo ndio lazima ufahamu. Na mpendwa mtazamaji wangu, unaweza kucheza katika shimo, unaweza kucheza katika shimo usiweze kujua kwamba ndani ya shimo hili yuko nyoka. Na nyoka si mchezo, ana sumu, atakuuma. Ndivyo leo hii katika ulimwengu huu tunacheza cheza, hatujui kwamba wakati mwingine tunashika hata kidevu cha shetani bila wewe kujua. Sasa lazima tumjue adui yetu ni nani. Niwaambie wapendwa watazamaji wangu, adui yetu mkubwa, adui mkubwa kuliko aina yoyote ya adui ni shetani. Na anakuja kwa hila ambazo wewe huwezi kuzitambua. Ni mjanja, ni mwelevu, tena ni mjanja sana, kwa sababu ana ajenda moja tu. Ana ajenda moja tu, kuizamisha dunia hii katika jehanamu la moto. Hiyo ndio ajenda ya shetani. Sasa lazima tuweze kumfahamu huyu shetani ni nani, ni adui. Sasa lazima kabla ya mambo yote, wewe unayejiita mimi ni Mkristo, mimi namtafuta Mungu, lazima umjue adui yako kwanza. Kwa sababu usiende kichwa kichwa ukafikiri kwamba mimi naishi namna hii, lakini hujui kwamba adui yako anatumia silaha za aina gani. Silaha gani? Silaha za aina gani? Kumbe lazima tujifunze habari za huyu mtu, huyu kiumbe mbaya ambayo Biblia inamsema kama ni joka, tena inasema kama yeye ni nyoka wa zamani, tena inamsema kama yeye ndio ibilisi na ndio shetani. Huyo lazima tumfahamu. Ukishamfahamu huyo, utakuwa makini katika maisha yako ya ulimwengu huu, siku ambazo Mungu amekupatia. Utakuwa makini sana unapotembea mahali popote, utakuwa na tahadhari. Lakini kama humjui huyu anatumia mbinu gani, mpendwa mtazamaji wangu, utaingia katika tumbo lake pasipo wewe kutambua. Hiyo ndio hatari. Sasa asili ya shetani. Shetani ni nani? Shetani ni nani? Labda tuweze kuangalia shetani ni nani.
Na tuelewe asili yake. Biblia Mungu ameifungamanisha vizuri sana. Ameweza kutueleza huyo adui wa mwanadamu yukoje. Watu wengine wamefika mahala wanafikiri kwamba shetani labda ni jitu moja refu lenye jicho moja. Wengine wanafikiria kwamba shetani labda ana mapembe yenye kutisha. Na bahati mbaya watu wengine wamemchora shetani ni mweusi ili sisi tukalaumu, tukasikitika sana, kwa nini mnamchora shetani kwamba yeye ni mweusi? Maana yake yeye ni ukoo wa Mwafrika. Tukakataa. Na ndio maana shetani anachorwa kwa namna yoyote ile wanayoiona, aidha na mkia mrefu au sijui namna gani, basi kila aina mtu anavyomchora. Lakini siku ya leo, wasikilizaji wangu, watazamaji wangu wa Star TV, tunataka tumuelewe kwanza huyu adui yetu mkubwa. Si adui ya mwanadamu tu, mpendwa mtazamaji, ni adui pia wa Mungu. Mungu anapoangalia maadui zake wote, adui yake mkubwa ni shetani. Huyo ndio ni adui mkubwa. Kumbe shetani ni adui wa Mungu na ni adui wa mwanadamu. Sisi ndio tumewekwa kwenye target. Binadamu amewekwa kwenye target. Shetani anamlenga binadamu. Sasa leo tutaangalia katika kitabu cha Ezekieli 28. Kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa 13 hadi 18. Pale anaelezea habari za shetani. Na kwa sababu Biblia inajitafsiri yenyewe, itatufumbua yenyewe. Katika kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa 13 hadi 18 anasema, ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako. Akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yasipi na yakuti samawi na zumaridi na balahamu na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako zilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi. Kerubi ni viumbe wanaokaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Hao ndio makerubi. Wana macho mwili mzima, yani uwezo wao wa kuona mambo mbalimbali wanao. Anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima wangu mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Huyu kerubi alionekana na uovu ndani yake. Alionekana na uovu. Na anasema kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najis, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe haya moto. Nani alitolewa kwa nguvu mbinguni? Ni nani aliyetolewa kwa nguvu kule mbinguni? Kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7 na wa 9. Pale ndio anaelezea aliyetolewa kwa nguvu kule mbinguni ni nani. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao na malaika zake, nao hawakushinda. Hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganya ulimwengu, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kumbe yule kerubi aliyefanya uovu, aliyeingiza uovu ndani yake, inaambiwa Biblia inasema kwamba aliondolewa kule mbinguni. Aliondolewa mbinguni kwa nguvu. Aliondolewa kwa nguvu. Sasa haya maneno yanajaribu Patia kwamba aliyeondolewa kwa nguvu kule mbinguni ni Shetani, ambaye mwanzoni alikuwa ni kerubi. Kerubi ni kiumbe ambacho Mungu alikiumba. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, huyu kiumbe ambaye anaitwa kerubi, kwa maneno mengine Biblia inamtaja kwamba alikuwa ni kiumbe ambacho kilikuwa kikipendeza, lakini dhambi ilipoingia ndani yake akageuka kuwa shetani. Akageuka kuwa shetani. Na kwa sababu hiyo alianza kuwashawishi viumbe kule mbinguni, ndipo Biblia inasema kwamba aliondolewa, tupwa nje.